Yeah. Life teaching. Yeah. Better recognize. Yeah. Life teaching. My teachings are life. Life teaching. Better recognize. Life teaching. My teachings are life. Life teaching. Yeah. Life teaching. My teachings are life. Life teaching. Better recognize. Life teaching. My teachings are life. Life teaching.
Dad, huyu ni rafiki yangu anaitwa Cliff. Tunakuanga naye pale Nairobi, tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana kwa mambo mingi. Sasa leo venye alisikia nakuja hapa nyumbani, akasema ni vizuri akuje ajue pia mimi natokanga wapi.
Unajua ashainipeleka huko kwetu, huko Ukambani.
Yeah.
Sasa nikamwambia next time ukikuja usiniwache. Unajua ananiambia mastori mingi sana zako. So nikasema ni vizuri pia nimlete.
Okay.
Ah.
Hivyo ni vizuri na mmefanya vizuri sana kuja. Ya kwanza hapa ndio nyumbani. Na ile kitu hapa tunaye mingi sana ni mambo ya vijana. Vijana wanakunywa pombe sana
Ai, eh.
na wanakuwa waizi. Hakuna kitu hapa wanaweza kuweka kwa boma.
Nilifikiria insecurity hapa iliisha.
Mambo ya security iko, lakini sasa hivi vijana nakuwa na mambo mingi sana.
Kwani wanakunywa pombe mchana ama usiku? Najua kukunywa pombe si.
Hata mchana asubuhi sana saa 12 wameanza kukunywa pombe, hata huwezi kujua wanakunywa pombe wapi. Wakiona kitu kwa boma hiyo wanaenda nayo. Kuku huwezi ukaweka hapa, kila kitu
What?
Na hii kuku wanakula ama ni ya kuuza?
hii ni wanaenda wanauza, wanapata pesa ya pombe.
Na
Oh, so kila kitu ni kuuza wapate pombe.
ni pombe tu ama kuna vitu zingine wanatumia?
Sana sana pombe, lakini tunasikianga kuna hii mambo ya mandawa ya kulevya, mambo ya bangi na vitu zingine hivi vijana watu hatuelewi.
Ah. Ndio maana vitu kwa shamba hazikai na huku pia kwa boma.
Kwanza ukishalima mahindi na hata maharagwe wanafuna ikiwa bado haja
Wanaimaliza kabla ikue githeri.
ila imalize kabla ikuwe githeri.
Unaibaje? Mahindi huibiwa?
Sana hata unaona
Inaitwa mkohoro. Inaenda inakohoro, inakohoro, inakohoro. Sasa wewe wanakuachia tu
Hiyo hiyo kitu.
ile mkoba ile mkoba ile.
upatie ng'ombe zako. Ai, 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 ai.
Eh.
Ehe.
Unaona hii mambo ya mascrap. Akiona kitu kama chuma ya ambayo inaweza toka hata kama ni shilingi 20, hawezi kawacha, anaenda naye. Bora tu apate kitu ambayo inaweza kumfanya.
Lakini mnafaa mshike mmoja akuwe funzo. Ile venye mtamtreat.
Unajua Cliff, hiyo idea unapeana ina work sana Nairobi.
Aya.
Hapa ukigusa mtoto wa wenyewe ndio utajua vile kunaendanga.
Lakini kama anaiba bro, tutafanya nini? Tutafanya.
Sema ukimshika akiwa mwizi.
Hey, wewe unakuja kufanya nini hapa? Hebu toka tafadhali, toka, kuna amini na wageni hapa, tafadhali nakuomba toka, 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 toka.
Nakuja tu kusalimia rafiki yangu.
Ndio utakuja kumsalimia hata ikiwa mlikuwa mnasoma na huyo, tafadhali kuna kitu ambaye tunaongea na yeye. Kwa hivyo tupatie kama dakika 20 hivi.
Dad, tulia tu, tulia tu kidogo.
Oh, mnajuana?
Hadi aje Jemo. Unajua mimi nimesikia magari zikikuja hivi, nikasikia tu geti ikifunguliwa nikajua ni wewe umekuja.
Salimia huyu rafiki yangu.
Ni aje, ni aje.
Pole pole.
Uko poa eh?
Pole pole.
Nimefurahia sana kusikia umekuja.
Dad, kaa chini, kaa chini.
Wewe eh?
Nini? Ni aje?
Poa sana. Mimi nakwambia Mungu anatumanaga. Mimi unajua nilikuwa tu nimetulia tu mtaa tu nikasikia pip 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 pip, nikajua huyo ni Mungu ametumana.
Kinyanjui, nini, nimekuja kusalimia dad, na kuna mambo tulikuwa tunaongea kidogo.
Yes.
So kwa heshima, naomba tafadhali wewe nini, enda uningoje pale, nikitoka tutaongea.
Yes. Haina shida, hata sikuwa nataka kukaa. Basi nikuone tu basi dakika 2 tu basi.
Hapana, haina haja, usiniambie ni nini, kwani kuna mambo na siri? Huyu si ni baba yangu na huyu ni rafiki yangu.
Basi sifanye hivi, nisaidie na ka 50.
50 ya nini sasa?
Ni 50 tu, kuna kakitu nataka kufanya na hiyo 50.
Wewe waache hiyo mambo yako. Nimekuambia uningoje hapo tukiongea, hata ukuwa na aibu hata kidogo.
Sawa.
Hata hii kijana kulingana na vile naona ana aibu.
Nini? Wewe tafadhali, tafadhali.
Ile kitu ungefanya, nenda
Tafadhali Kinyash.
Sawa sawa.
mgoja pale.
Kinyash, wewe enda ungoje huko.
Nenda mgoja huku.
Nitakuwa pale kwa ile kona.
Hiyo ndio mmoja wa vijana Mnaona wanasumbua sisi hapa.
Lakini nasi anakaa mtu kidogo anajielewa, ama shida ni nini?
Unajua huyu jamaa alikuwa tao.
Huyu.
Eh. Huyo boy anaitwa Kenyash, ni boy wangu sana, tulikuwa ma classmates pale primo. Sasa unajua mazee, kama 2 years ago alikuwa yani alipata job ingine fiti tao. Alikuwa na roll high mbaya. Sasa unajua zile mapresha za tao, ameingia mjini, yeye alikuwa mtu wa ocha. Amepata kazi, ameanza kutembea tembea na watu. Kidogo kidogo amepick matabia zenye hazikuwa zake.
Your account has been credited. Ah.
Kitu moja alipick ni mambo ya watoto. Kidogo wale alikuwa anaona ocha na town venye amekuja ikamchanganisha mbaya.
Halo. Tyra. Niko poa kabisa. Tunaweza onana? Haina shida. Iko sawa kabisa. Aya. Ah, yes, eni.
Madrinks zenye ananunua ni za kibosi. Juu anataka kuset, yani anataka anaona pia yeye sasa ni mdosi wa town. Lakini sasa ngori ilikuwa ile kitu ange keep up. Juu sasa hafikiri mambo ya kuinvest, hafikiri mambo ya kusave. Kitu tu anafikiria ni dopamine na raha. Kuchangamuka, kuchangamuka.
Yeah. Life teaching. Yeah.
Na unajua si usahau kama maboy, usipojijenga value yako inaenda chini. Lakini ukijijenga value yako inaenda juu. So hautakuwa unatafuta watoto, watoto watakuwa wanakutafuta.
Hausikii unafaa watch out for watu kaa hawa, vile take life for granted utaona si sawa. Tena kuna boy mtani ati life
Boy wangu ilibidi jo life ikamchallenge, akarudi ocha. Esteem juu imeenda chini, ego imepigwa, hana ile energy, kidogo kidogo matabia ndio hizo. Sasa ndio kufunika na kuna ile esteem yake, akaanza kupiga tei sana.
Na leo hapa nikufe ndio munizike. Si mumekataa mpaka kunipatia pesa. Si mumekataa mpaka kunipatia pesa. Nikikufa mtachakisha. Mtachakisha. Kwa nini sasa msinipatie pesa yangu sasa nikiwa hai? Mnataka kunichakishia kama nimekufa? Hakuna. Na leo hapa nikufe. Hiyo pesa inapokechakisha kama nimekufa, mnipatie saa hii. Mnipatie saa hii pesa.
anahatarisha maisha yake juu ya raha, kila time ana black anaichukulia kama mzaha. Naweza taka sana kumwambia, lakini vile uniangalia ufanya saa zingine nikatae kumsaidia kwa flatline.
Anaenda anazua kwao, analeta noma, anasumbua wazazi.
Hiyo ni haki yangu. Mtake kunikatia chama na bado mtake kunifungulia mlango, si ndio? Hiyo ni haki yangu. Chama ni haki yangu. Yaani mnafikiria ati mtakufa? Mnafikiria mtakufa? Mtakufa. Tunangoja hata mkufe ndio tuweze kukatana vizuri. Mtakufa. Mkikufa na tutakatana vizuri kabisa mkikufa. Mnanibeba ujinga aje nyinyi? Mnanibeba. Kwani mimi si mtoto wenu? Mimi pia ni mtoto wenu. Mwezi nibebe hivyo ujinga, hata mtake kunikatia kwangu. Nataka kwangu. Nataka munikatie kwangu. Oh. Sio kila saa hapa tushinde tukisumbuana tukisumbuana, hata kukupewa chai ni kazi ngumu. Hata chai mnakataa kunipea chai. Ai, nyinyi hamunipendi, nyinyi hamunipendi. Sijui kwa nini mlinizaa na hamunipendi. Hamunipendi nyinyi. Na wacha niwaambie, Wacha niwaambie. Nitakuja kufanya kikitu kwa hii kijiji. Nyinyi, hata sio hii kijiji tu, kikitu kitastua hii dunia mzima. Nyinyi ngojeni. Nyinyi ngojeni. Mnacheza na mimi.
Yaani kwao hakukuwa na raha. Kidogo kidogo anakuja anaiba.
Lemea naona shike gun tu ashoot watu kadelamea. Mtaani watu wanasema ati amechizi, hunga matembe, alafu tena ni mwizi. Mabeste wake wamehepa, wataki uhusiano, wanaogopa stori zake, kwa hivyo hawagusiani. Kila mahali mapanga na picha yake all over, ako always on the run from himself na magova. Life yake sahi iko caught up kwa drama, kila mtu
Anaiba mzee, yani alikuwa anaiba mpaka matenji za wazazi wake. Yaani hakuna kitu hataki kuuza ndio apate za kupiga ng'ang'u.
Yeah. Life teaching. Yeah. Life teaching. Yeah.
Wasee wengi sana urudi ocha inakuanga blunder juu inakuanga mambo ni ya kujitakia. Ukikuja mjini kufanya kazi, lazima ujiulizange, nilikuja mjini kufanya kazi ama nimekuja mjini nirudishe tena ocha? Mjini ni place ya kutengeneza riziki. Kuna tabia wewe haujui kuzifanya. Ukianza kutembea tembea na watu, lazima ujue hizi tabia nikizifanya zitanirudisha ocha ama zitanifanya mimi nijijenge. Hiyo swali ukijiuliza, utaavoid sana kurudi ocha prematurely.
Ah, naona ndio mnatoka.
Eh.
Mimi venye mliniambia tu nikuje niwagojee hapa, hiyo ndio kitu nimefanya.
Oh, iko sawa?
Eh, kabisa.
Eh.
Eh, ni.
Sasa si tutaonana nikirudi.
Sasa si kuna kakitu tulikuwa tumesikizana unaniwashia. Leo hauna kale kakitu kako kale kama kare woka.
Ah, bana leo unajua si niko nakuja kwa mzae.
Eh. Eh.
Sasa unajua sina kitu. Uko na simu nikutumie kitu?
Ah, simu sina. Ni leta tu cash, hakuna haja ya kutuma.
Uko na kitu hapo bro?
The best way to learn life ni through life itself. Na bado ndio the hardest. Mwisho uta need help. Ni a good bad karma thing. What goes around comes again. Ni either u maintain ama u go insane.
Sasa yani sasa hii ni nini sasa? 60 bob. Yani madhara unanipatia paka coins. The more coins na umetoka Nairobi unanipatia hii ni pesa ngapi sasa unanipatia chua 60 bob.
Sasa unajizusha na nini? Si ni kitu umeitisha na nimekupatia.
Ai, 60 bob sasa hata hii inaweza nunua nini? Hmm? Yaani nini mnataka Nairobi mnaacha mariko mariko? Angalia na venye unakagari kadogo na hata 50 bob. Kumbe unaumia Nairobi na hata usemi. Tu ananipatia hii ni pesa ngapi ananipatia? 60 bob, 60. 60 yangu ikati yani. Ah. Mtoto wa Nairobi tu wetu waga uhuru muno.
Mateachings of life,